Leo nitakuwa nazungumzia ndoto. Nazungumzia ndoto kwa sababu hii ni njia mojawapo kati ya njia nyingi ambazo Mungu huzitumia katika kuwasiliana na wanadamu. Na ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku. Hapa tunaona kuna ndoto na kuna maono ya usiku. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti hapo. Usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Mstari wa 16 inasema, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Biblia inatuthibitishia kuwa Mungu husema katika ndoto na katika maono. Ule mstari wa 15 unaonesha tofauti kati ya ndoto na maono. Hii nitakuja kuizungumzia mbele kwenye vipindi vijavyo, hii tofauti kati ya ndoto na maono. Ndoto zinaweza kuleta maelekezo na kupitisha taarifa za kimungu. Ukisoma kitabu kingine cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi, kwa sababu ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Mungu akitaka kuongea na wewe, anakuta mawazo yako au moyo wako umejaa mambo mengi ya kidunia na masumbufu ya maisha, kazi, migogoro, ugomvi na kadhalika. Ndio maana tunasisitiza kila siku mtu anapaswa kusoma neno la Mungu. Unatakiwa kula neno la Mungu kila siku. Hii itakuwezesha, itamfanya Mungu anapokuja kuongea na wewe katika ndoto, katika maono, anakuta moyo wako tayari umekwisha jaa, umejaa neno lake. Biblia inasema utupe leo mkate wa kila siku. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Ina maana Mungu atatumia neno ambalo umelijaza ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako. Ile neno ambalo umelijaza katika moyo wako, Mungu atalitumia hilo na kukuletea ujumbe kupitia neno ambalo tayari limeshajaa katika moyo wako. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 13 mpaka wa 14 inasema, atayachukua yaliyo yangu na kuwaambia ninyi. Pia kitabu kile cha Yoshua au Joshua sura ya 1 na mstari wa 8, Biblia inasema hivi, kitabu hiki cha Torati ukitafakari mchana na usiku. Kwa nini anasema mchana na usiku? Ni kwa sababu usiku unakuwa umelala. Neno la Mungu linakuwa hai katika ndoto. Unaweza kuota ndoto inayoonekana ya kipuuzi, lakini ni muhimu kujua alama ya uwakilishi, symbolism. Mfano, Mfalme Nebukadneza, ukisoma katika maandiko, aliota ndoto iliyokuwa na tafsiri kutoka kwenye symbolism ya ndoto. Pia kuna mtu mwingine anaitwa Yusufu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 33 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kwa hiyo Mungu ataongea na sisi kwa alama ambazo zinahusiana na sisi. Bila shaka Yusufu maisha yake alitumia akiwa kondeni. Ndio maana Mungu alitumia alama ya mimea au alama ya mmea, ndio rahisi kwake kuelewa. Kwa hiyo hata kama wewe unafanya kazi au unafanya shughuli fulani, labda unadili na mambo ya usafiri, mfano mzuri au mfano rahisi ambao Mungu anaweza kuutumia wewe ukauelewa zaidi ni kupitia masuala ya usafiri. Kama wewe ni mwalimu unafundisha, kwa hiyo ni rahisi Mungu kuongea na wewe kwa kupitia field au kazi ile unaoifanya. Hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwako wewe kumuelewa kuliko kukupa mambo ya kijeshi. Wewe sio mwanajeshi, alafu Mungu akatumia mifano ya kijeshi kukuelezea mambo ya kupasayo kufanya au mambo yanayokukabili. Itakuwa sio rahisi sana kwa wewe kuelewa. Hata mimi ni mjenzi au civil engineer. Pia Mungu alishawahi kuongea na mimi kuhusu uchumi wa nchi hii kupitia mazingira ya kiujenzi ujenzi.
Mungu hutumia kivuli au alama unazozifahamu ili kukufunulia mambo usiyoyafahamu. Ukiota ndoto ambayo ipo kinyume na sheria ya Mungu, inamaanisha umetoa mwanya kwa kazi za kishetani kukutembelea, na Mungu anakuonyesha huo mwanya au anakuonyesha huyo mwizi ambaye ameingilia hekalu lake, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Maandiko yanatueleza kwamba miili yetu sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Unaota ndoto na unaisahau, au unaota ndoto moja zaidi ya mara moja, ina maana kuna sehemu inatakiwa kushughulikiwa katika nafsi yako. Likishughulikiwa ndoto, hilo eneo la katika nafsi yako likishashughulikiwa, hiyo ndoto haiwezi kujirudia tena. Ndoto inayoonyesha kifo, watu wengi wamekuwa wakiota ndoto ambazo zinaonyesha vifo. Anaota amekufa, au anaota mtu mwingine kafa, au ndoto zinazohusiana na vifo. Sio lazima iwe ina maana ya kufa kweli, bali inaweza kumaanisha ufufuo au mwanzo mpya. Ukiota umekufa, inawezekana kabisa ikawa inamaanisha ufufuo au mwanzo mpya. Tafsiri za ndoto zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Kuna watu wengi wamekuwa wakifundisha, wakitoa mafundisho ya kimwili, ya kibinadamu. Sio mafundisho ya kukalili. Kuna watu wanatoa mafundisho ya kukalili ya ndoto. Mfano, unaweza kuota nyoka lakini asiwe shetani. Kumbuka hata Musa alitengeneza nyoka wa shaba. Pia fimbo ya Musa hiyo hiyo aliweza kuitupa chini. Kuna kipindi fulani Mungu alimwambia tupa fimbo yako chini, akatupa fimbo chini, ikabadilika ikawa nyoka. Lakini wale waganga wa kienyeji kule kwa Farao na wao pia walitengeneza nyoka wao. Walitengeneza nyoka ambao ni nyoka wa kipepo. Baadaye tunaona kwamba yule nyoka wa Musa aliwameza wale nyoka wote wa kipepo. Kwa hiyo sio kila wakati ukiota nyoka basi huyu ni shetani, hapana. Na sio kila wakati ukiota simba basi ni shetani. Wakati mwingine simba anaweza akawa anawakilisha Mungu, na wakati mwingine anaweza akatokea simba akawakilisha shetani. Biblia inasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda, lakini pia Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu apate kummeza. Kwa hiyo usikalili. Tafsiri ya ndoto inatoka kwa Mungu. Ndoto na maono vitakuwa sehemu ya Mungu kuwatembelea watu wake katika siku hizi za mwisho. Ukisoma kitabu kile cha Joeli sura ya 2 na mstari wa 28, au ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 17. Kwa hiyo ukiota ndoto au kupewa unabii unaokuwa karibu, unaokutoa karibu na Mungu, hiyo ndoto au unabii sio wa kimungu. Pia ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo ndoto ya ubatizo inaashiria mwanzo mpya, kuzaliwa, kusafishwa kiakili au kiroho. Na pia ndoto zingine zinazoashiria kitu kama duara. Ukiona kitu kama duara, duara inawakilisha umilele au roho. Hakuna mwanzo wala mwisho, alama ya kimungu, au upo katika safari isiyo na hatima. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe uelekeo wa safari yako. Pia ukiota ndoto ambayo inahusiana mambo ya kupanda au kukwea, maana yake kusogelea hatima au lengo lako, au unatoroka, kutoka katika tatizo ambalo linakukabili au tatizo ambalo umekuwa ukiishi nalo. Lakini tafsiri hizi zinategemea na ndoto jinsi inavyokuja, kwa sababu ndoto inakuwa na vitu vingi: mazingira ya ndoto ile, rangi zilizotumika, wakati ulikuwa ni wakati gani, ni kitu kikubwa au kitu kipana. Kwa hiyo huwezi kutafsiri ndoto moja kwa moja kwa kupitia mawazo yako binafsi. Unahitaji kumuona mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu Ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndoto na akakutafsiria ndoto. Kama somo hili limekujenga, basi usiache kufuatilia mtiririko wa masomo haya, na unaweza kusubscribe channel hii ili upate masomo haya kila mara tunapoyaposti. Namba zangu ni 0759 31 11 83. Naitwa Eli Mahene. Mungu akubariki sana.
Oh, Baba anaweza, anaweza, anaweza.